Kama wanavyosema, kila changamoto ni fursa. Changamoto ya kilimo Tanzania ni ugumu wa kupatikana kwa pembejeo, hasa mbolea ambazo zaidi ya 90% tumekuwa tukiagiza kutoka nje. Na changamoto ya pili ni bei. Bei ya mbolea imepanda sana mwaka huu. Hii imetupa msukumo mkubwa wa kutafuta namna mbadala wa kupata mbolea ambayo inapatikana ndani ya nchi na kwa bei rahisi. Kwa hiyo tumekuja hapa kiwanda cha Fomi ambacho kinazalisha mbolea, 50% inatokana na samadi, 50% iliyobaki ni kemikali mbalimbali kama urea, phosphate na kadhalika. Na phosphate hii wanaichukua kutoka Minjingu Tanzania. Wanazalisha mbolea hapa ambayo tumeambiwa inafanya kazi vizuri sana. Sasa tumekuja hapa kwa sababu mbili. Moja, tumekuja kuangalia kiwanda chenyewe na kuona kinavyofanya kazi na kupata taarifa kinavyofanya kazi, ili tuone uwezekano wa kuchukua mbolea kiasi fulani hapa tukipeleke kwa ajili ya wakulima wetu kwa bei ambayo pengine ni mwafaka zaidi. Hilo ni namba moja. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, tutaangalia tutafikia wapi. Tukipata mbolea ambayo inaweza ikauzwa, kiwanda hiki kikauza pale Kigoma, kikauza Katavi, kikauza Rukwa kwa bei ambayo tumeiona hapa ambayo ni bei nzuri, wakulima wakaijaribu, lakini tumeambiwa na wanasayansi ni mbolea nzuri, italeta ahueni. Lakini cha pili ni kuja kuwatia shime kwamba kiwanda wanachojenga Dodoma ambacho ni kikubwa zaidi, hiki hapa kinazalisha tani 120,000, 125,000, 150,000 kwa mwaka. Pale Dodoma atazalisha tani 600,000. Sasa tani 600,000 ni takriban mahitaji yetu yote ya mbolea kwa wakulima, mbolea inauzwa madukani. Kwa hiyo tunawatia shime kwamba serikali tutasimama nao bega kwa bega wamalize uwekezaji. Vikwazo vyote nimemwambia waziri mwenzangu ambaye amesema atakaa na mimi siku tatu. Kwa hiyo hata siku ya tatu naendelea na ziara hapa, ameniambia tutakaa pamoja kila siku. Nimemwambia kukiwa na changamoto kwenye uwekezaji kule anipigie simu, tutahakikisha tunatatua hizo changamoto mara moja, waanze kuzalisha. Wawekezaji wote kwenye pembejeo za kilimo wanaowekeza Tanzania tunawatia shime wafanye hivyo. Huyu ni mfanyabiashara wa Kirundi, ni Mrundi, ni Mwafrika mwenzetu. Ana biashara za mabenki, ana biashara mambo mengine, lakini hapa viongozi akiwa pamoja na huyu waziri akiwa ni mtendaji wa serikali, walivyopata uelewa wa aina ya mbolea hii, wakaja wakawaambia, wewe una fedha, hii ni teknolojia, wekeza. Na serikali ya Burundi ikamshika mkono. Na sisi wa Tanzania wenye fedha mnataka kuwekeza kwenye pembejeo, mbolea, viuatilifu, tutawashika mkono tufanye kama alichofanya kwa Fomi. Lakini kwa kweli tumefurahi sana, tunajivunia sana kwamba Mrundi ni mwenzetu kaanzisha kiwanda kama hiki. Tunafurahi kwamba tuna mwekezaji mkubwa anakuja Tanzania kama Mrundi. Tutampokea, tutamshika mkono, tutahakikisha anafanikiwa vizuri kwa sababu analeta maendeleo na anaifanya Afrika ijivunie sana uwekezaji wa Afrika wenzetu. Kwa hiyo ziara yetu hapa Burundi imeanza vizuri sana. Nimekutana na waziri mwenzangu wa kilimo. Yeye hapa ni waziri wa mazingira, kilimo, mifugo, maji. Ana docket kubwa sana hapa Burundi. Tumekuwa na mazungumzo makubwa. Tumezungumzia swala la mbolea, kwamba tupate taarifa ya jinsi mbolea hii inavyofanya kazi, kwamba tutembelee kiwanda hiki na tuangalie uwezekano wa kupata kiasi cha mbolea ambacho tutakileta Tanzania. Tumezungumzia swala la biashara ya mazao. Sisi tunanunua mazao kama maparachichi kutoka Burundi. Ni mazuri sana, wananchi wetu wanayapenda, na sisi tunauza mchele mwingi sana hapa. Kuna changamoto kidogo kwenye biashara ya mahindi. Tumezungumza namna kulimaliza ili tuweze mahindi yaliyoko Katavi tuweze kununua na kuuza huku. Kwa hiyo tufungue masoko kufanya biashara. Lakini katika masoko hayo hawa wanazalisha chai nzuri sana. Kwa sasa sisi tunaanzisha mnada wa chai pale Dar es Salaam. Tumezungumza na waziri mwenzangu kwamba tunapenda kualika waje waangalie tutakavyopanga huo mnada, na tungependa Burundi ishiriki kuuza chai yake katika mnada. Tumezungumzia masuala ya utafiti, kufanya shughuli za utafiti pamoja. Hasa utafiti wa jumla, lakini vile vile utafiti katika masuala ya michikichi. Wana kituo chao cha utafiti hapa. Waziri mkuu alikuja hapa, alitaka kupatembelea, lakini ziara yake ikawa fupi. Sasa mimi nimekuja, nitaenda kupatembelea pale tuone kwa maagizo ya waziri wetu mkuu tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba kuna mahusiano kati ya kituo chetu cha utafiti wa mambo ya michikichi Kigoma na hiki cha hapa, ili tuunganishe nguvu kwa pamoja. Ziara hii ni mwendelezo wa kuimarisha uhusiano mzuri sana na nchi jirani yetu, ambayo ni kazi ambayo viongozi wetu wote wakuu wa nchi yetu wamekuwa wakiifanya. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuja, ameweka msukumo mkubwa sana na amekuja amefanya ziara ya kitaifa hapa Burundi. Makamu wa Rais amekuja hapa Burundi, Waziri Mkuu amekuja hapa Burundi, kuonyesha kwamba tuna mahusiano makubwa sana ya kisiasa.
Na kazi kubwa ambayo tumeelekezwa ni kufanya mahusiano ya kisiasa yawe ni mahusiano ya kiuchumi. Kama Watanzania mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alivyoenda Kenya na masoko yamefunguka, alikutana na rais wa Sudani ya Kusini, tayari masoko yamefunguka kule. Alikuja hapa, nimeona rais wetu amesaini kitabu cha kiwanda hapa, kwa hiyo na mimi nimekuja kuendeleza ile kazi ambayo ametuwezesha kuifanya. Mimi namshukuru sana waziri wa kilimo wa hapa kwa ukarimu wake, kwa kunipokea vizuri na kutenga muda. Ameniambia ile siku ya tatu ambayo tunaondoka atakaa na sisi siku tatu, japokuwa ana bunge linaendelea, ameomba kule ataacha shughuli za bunge, tutazunguka naye huku kuangalia mambo mbalimbali. Ninapenda kujifunza kutoka kwa yale wanayofanya wenzetu wa Burundi hapa, na yeye nitamwalika atakuja Tanzania, tutabadilishana mawazo, tutasonga mbele. Na ziara hii ya hapa kwa kweli imenifurahisha sana. Kuna fursa kubwa sana hapa kwa Tanzania, na ni chagizo kwamba wenzetu wa Burundi wamechangamka, wanakuja mpaka Dodoma, tutashikana nao mkono. Lakini kwa watu ambao wanaweza kuona vizuri, ukienda nyuma hapa kuna kiwanda cha Azam. Kwa hiyo kuna kiwanda cha Burundi hapa, kiwanda cha Azam pale. Tunataka tuende na ndugu zetu wa Burundi wengi wanawekeza Tanzania kama ambavyo nasi tunawekeza hapa. Mahusiano yetu ya kisiasa yatafsiriwe sasa zaidi kwenye mahusiano ya biashara na uchumi.